Remains high in Taranganya village, Kuria West constituency, Migori County, after a 19-year-old bodaboda rider was killed in an attack by suspected assailants using arrows in Angata Barikoi. The incident is believed to be linked to ongoing border clashes among communities in the area, violence that has claimed multiple lives and worsened insecurity in the region. The victim's family is now urging the government to investigate the killing and take decisive action to resolve their persistent border disputes fueling the unrest.
Leo walipofika huko mbele, huyo bodaboda akaniambia eti huyo mwingine alipigwa risasi kwa mkono. Vile alipigwa risasi kwa mkono, huyo kijana akaanguka akawacha pikipiki. Sasa huyu wa kwangu akajaribu kujisaidia. Vile alijaribu kujisaidia, akaanguka chini, wakamchoma mishale kwa kichwa mpaka wakamchinja.
Naomba tu serikali tusaidie. Sisi kama Bukira hatuna uhasama na Wakale, lakini wametutendea kitendo kingine cha ajabu sana ambacho kinatuhuzunisha, lakini viongozi wetu tunaomba kwamba muingilie kati na mtusaidie.
Kumekuwa na biashara ikifanywa kati ya watu wa Ang'ata na watu wa Gwitembe na Ntimaru kwa jumla, lakini baada ya vita hivi vya kung'ang'ania ardhi ya Area C, mambo mengi yametokea ambayo yametukwamisha kiusalama, kiuchumi, na nikiangalia hata biashara imedorora sana katika hii sehemu. Serikali yetu tukufu iingilie, imalize huu mzozo ambao umeendelea kwa miaka 3.
Trusting that the dispute will come to an end.